Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye shekhu wetu, si mwingine ni Sheikh Suleiman ambaye siku ya leo atatupelekea zaidi katika swala zima la kuhusiana na familia. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita tukiwa na mashehe tofauti tofauti tuliangazia swala zima la ndoa, na pia katika vipindi ambavyo tulikuwa na ustadha pia alielezea zaidi pia kuhusiana na ndoa na nikah na uchumba na kadha wa kadha. Na siku ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la familia, tufahamu baada ya ndoa nini ambacho kinafata. Naam, tukielekea kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu Sheikh.
Ahsantum dada Haifa.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in huwa khairu nasirin wa mu'in. Asante sana kwa kunikaribisha tena katika studio hizi ili kuzungumzia swala hili muhimu. Na kama ulivyoashiria kwamba ni silsila, yani kuna utangulizi uliopita ya kuzungumzia marahili au vipande kadhaa au step kadhaa kabla ya kufikia ndoa yenyewe na kutengezwa kwa nini kwa familia. Swala hili la ndoa katika dini yetu ya Uislamu ni swala ambalo limetiliwa mkazo kabisa, yani limesisitizwa sana na limezungumziwa kwa upana sana swala hili. Hii ni kwa sababu swala hili ni swala asasi katika jamii au maisha ya binadamu na katika uwepo wake na kubakia. Unaposema kwamba unatengeza jamii, lazima urudi katika the first unit ya jamii, yani nini kundi la kwanza ambalo linatengeza jamii, kwa sababu jamii ni kundi la watu wamekuja pamoja. Lakini kuna the first basic unit ambayo ni nini? Ni family. Yani jamii lazima iwe kwanza kuna mtu na mke na watoto. Kisha ikafanyaje? Ikatanuka, ndio ikaja
Ikapanuka ikawa watu ni wengi.
ikawa ni jamii. Kwa sababu ya umuhimu wa swala hili la ndoa, ndilo ambalo tunasema kwamba Qur'ani imezungumzia sana na aya nyingi utapata, na utapata pia katika riwayat nyingi zimezungumzia swala hili la ndoa. Kama kutabaruk tu, kuna aya tutasoma ambayo ni aya Suratul Nisa. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran Wa nisaa.
wa nisaa.
Mwenyezi Mungu anatuambia, yani watu mcheni Mwenyezi Mungu ambaye ameumbeni kutoka kwa nafsi moja, kisha akaumba kutokana na nafsi hiyo nani? Mkewe, zaujaha. Kisha kutokana na watu hawa wawili walioumbwa ambaye ni Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, akafanyaje? Akawaumba watu wengi, rijalan kathiran wa nisaa, waume kwa wake. Sawa. Kwa hivyo swala hili linaonyesha ndo asasi, yani ndo chimbuko la ubinadamu, ya kwamba kulikuwa na mtu na mkewe, kisha kutoka kwao ndo sisi sote hii leo tuko mabilioni duniani, tupo duniani kutokana na baraka hii ya. Sasa ukija kuangalia swala hili kama lilivyoashiriwa hapo mbele, nataka turudi nyuma kidogo ili tuweze kushikanisha kwa uzuri. Kwanza ukiangalia ni kwa kuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo tunapitia sisi kama jamii, japokuwa ndoa ni jambo ambalo limesisitizwa na limezungumziwa kwa wingi. Unakuja kuta pamoja na hivyo unaambiwa kwa 100% ya watu wanaoana unakuja kupata 40% kati yao wanafanyaje? Wanaachana, wanatoa talaka, ambalo wanazuoni wametuambia kuna talaka aina mbili, kuna talaka jasadi na kuna talaka atifi ambayo tutakuja kuangalia hapo mbele ni talaka ya vipi na kwa nini kunafikia huko. Swala asasi ambalo mtu anafaa ajiulize katika mujtama au mtu yoyote kijana barobaro aliyefikia umri wa kuoa au mtoto wa kike ambaye amefikia umri wa kuolewa, inabidi ajiulize kwanza ni kwa nini anaolewa.
Ambalo ni wengi wanafeli katika hapo.
Na ni kwa sababu gani mtu anaolewa, au ni kwa sababu gani nimefikia sasa hivi nataka Nioe.
Nataka kutulia. Naam.
Na ikiwa huna sababu au hujaketi ukafikiria ya kwamba mimi sasa hivi nataka kuoa, tambua fika kwamba utakapooa utaingia katika ndoa bila malengo, na ndoa bila malengo inapelekea katika ndoa nyingi kufanyaje?
Ndiyo. Kuvunjika.
Kuvunjika na kufeli. Hii ni kwa kuwa haujakuwa prepared psychologically kama wanavyosema, hujui huko kuna nini. Ndio utapata malasaf, kuna ndoa nyingine mtu anaoa hajakaa miezi 2 3, watu wameshaachana.
Tayari washaachana.
Kwa nini? Ni kwa sababu hakuketi akajiuliza ni kwa nini anataka yeye kuoa au kuolewa.
Naam.
Swala hili kama tulivyoashiria, dini yetu ya Kiislamu kuna approach tofauti na dini nyingine ambazo zipo, ingawa jamii ya binadamu kama binadamu pamoja na dini zote walizokuwa nazo ni jamii ambayo inaenda inashajiisha jambo hili au swala hili la nini, la ndoa, lakini hatuwezi kufumbia macho athari iliyokuwepo kutokana na jamii ya Magharibi, Westerners, tunazungumzia Europeans mpaka Americans, ambao wamekuja wakaathiri thakafa na culture ya Kiafrika na ya kidini na mtizamo wetu kwa ndoa.
Ndiyo. Wakati sasa wengi utakuta sasa hivi wana ile ari ya kuiga wale watu wa nje ama wanavyofanya, ndio maana utakuta ile kufata malengo ya vile dini inavyosema kuhusiana na ndoa, wengi wanashinda.
Naam. Naam. Aha. Hii ni kwa sababu pia hatujasoma wale walifikia katika hali ambayo wamefikia sasa hivi. Kwa nini walifikia hapo?
Naam.
Ambapo ukirudi katika karne kadhaa utakuja kupata kulikuwa na karne ambazo waliziita the sexual revolution. Kulikuwa na karne ambao walikuwa na mapinduzi sasa, ambayo tutaita ni mapinduzi ya kiseksi kwa kutoa kukosa ibara nzuri. Haya ni mapinduzi yapi?
Naam.
Na haya ni mapinduzi kwa kuwa wale waliokuwa wakiishi zama zile, kwanza kulikuwa na utawala wa kanisa. Kanisa ndo lilikuwa linafanya nini?
Linatawala.
Linatawala, na kanisa lilikuwa na mtizamo wake swala hili la tendo la ndoa na swala hili la ndoa kwa ujumla. Ukiangalia hasatan kanisa la Katoliki walikiangalia kwamba tendo la ndoa na nini ni mambo ambayo hayaambatani na mambo ya kiroho, spirituality. Hii ni kwa nini utakuja kupata mpaka leo kuna mapadri ambao hawaoi, sawa, wanafanya utawa
Ndiyo. Kuna hawa ni nini, manans kama hivyo Sisters.
au ni fathers na bishops ambao Yani wakiamini ya kwamba mtu akitaka awe ni mtakatifu na mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu inabidi mambo haya aweke mbali na mwili wake uwe ni nini?
Aweke kando.
Ni temple of God kama wanavyosema, ni hekalu la Mungu.
Kama wanavyosema. Ndiyo.
Sasa wakiitakidi ya kwamba mambo haya ni nini? Ni machafu. Sasa utaangalia jamii ya Europa katika kipindi hiki walikuwa wakiishi katika nini, kuna urge ya kimwili na need ambayo ilikuwa imefanya nini, imekuwa suppressed, imefinyiliwa.
Ndiyo. Naam.
Sasa walikuwa hawapati uzuri wa kuexpress ya kwamba sisi mili yetu ina mahitaji, sisi wenyewe tuna mahitaji, lakini mahitaji yao yamekuwa nini?
Naam.
Yameashiriwa kwamba ni mambo mabaya, sio mambo matakatifu, sio mambo yanaendana na nini, na mtu ambaye anataka kuwa mtawa au mtu wa nini, wa kimungumungu.
Ndiyo. Naam.
Na kama kawaida kuna vitu ambavyo kwa binadamu vikiwa vinafinyiliwa haitofika mbali, kwa sababu hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu anasema walan tajida li sunnati llah tabdila, kwa sunna ya Mwenyezi Mungu huwezi kuipatia mageuzi.
Naam.
Yani alivyoumba Mwenyezi Mungu ni lazima iende hivyo.
Ndiyo.
Ndugu zetu wa China waliposema kwamba ni lazima mtu ikiwa atapata mtoto apate ni mtoto mmoja peke yake, kwa sababu walikuwa wamesema idadi yao imekuwa ni kubwa, wakajaribu kucontrol nini population, iliyopelekea kuwa na athari salbi, yani negative.
Mmoja. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyekuwa akitaka kupata mtoto kama kawaida anataka apate mtoto wa kiume, sio wa kike.
Ndiyo.
Sasa akienda akifanya scan, ikiangaliwa pale, anapata kwamba mtoto huyu ni wa kike, anafanyaje? Anamtoa yule mtoto, anajaribu tena mpaka aje apate ni mtoto wa nini, wa kiume.
Kiume.
Ile ukiangalia katika jamii ya Wachina au ndugu zetu wa China, utapata kwamba idadi ya wanaume ni kubwa zaidi kushinda idadi ya nini, ya wanawake, ambayo ni kinyume na sehemu zingine duniani.
Kushinda ya wanawake.
Sasa ikiwa idadi hii ni kubwa, inafika umri mtu anataka kuoa hapati
Hapati mke.
Hapati mke. Yani inakuwa siku hizi ni mpaka advertisements, yule ambaye Ni mwenye pesa nyingi zaidi na nini, anaashiria kwamba mimi nina pesa, nina gari, nina nyumba na kila kitu nini, natafuta mke.
Naam. Ndiyo.
Unaona, mpaka hii ambayo imefikia, yani nasema tu, lakini samahani, sex dolls, ideas ambazo sisi tunafanya nini, Tunazikimbilia, hatujui asili ni nini.
Hakika.
Ni kwamba wale wamefikia sehemu wana mambo ambayo yanafaa, mili yao inataka baadhi ya vitu, lakini watakidhi vipi haja hizi?
Lakini ndiyo,
Hawana sehemu ya kukidhi haja hizi.
maana wanawake wenyewe ni wachache.
Aha, inabidi wafanyaje?
Ndiyo.
Watafute mbinu mbadala.
Naam.
Sisi upande wa dunia huwa tunakimbilia tu, hatujui chanzo au vyanzo vya vitu ni nini. Tunasema sisi pia tunahitaji, nikipata mmoja na nini.
Sasa inapelekea kule watu sasa unaiga.
Aha, aha, naam.
Sasa wewe hujui kwa nini waliviunda.
Hii kwa nini inaleta sura hii? Hii ni kwa sababu culture ambayo tuko nayo sasa hivi katika jamii ni culture ima unakimbilia upande wa mashariki au upande wa magharibi. Magharibi tumeeleza ni kwa nini walihitajia kufanya mapinduzi kipindi kile, na walipofanya mapinduzi walitoka katika extreme moja wakaenda katika extreme ya upande wa pili.
Ndiyo.
Ikawa kwa kuwa hapa walikuwa wakifinywa, walikuwa wakiwekewa mipaka, walipotoka wakachupa mipaka kabisa, wakaenda upande wa pili.
Naam.
Ikawa sasa hata si ndoa, unatafuta ni jinsi gani utakidhi mahitaji yao, sawa ni mke, ni girlfriend, ni kila kitu nini, mpaka kufikia hali ya kwamba wengine wamefikia hii leo kufanya matendo haya na wanyama ambayo tunaona.
Mahitaji ya Naam. Hakika mtihani mkubwa.
Hii ni kwa sababu walipotoka katika extreme ya kwanza walienda katika upande huu, na ikawa pia ni extreme upande wa pili,
Nadhani pia imechangia ile swala zima la kwamba sasa hivi utakuta ni mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke.
na kwa sababu waliacha wakasema, sasa sisi ni uhuru, hamna mtu yoyote, hamna dini, hamna chochote ambayo itatufanyaje, itatuwekea mipaka katika mambo haya.
Ndiyo. Naam.
Sasa wamekuwa wakiishi bila nini? Bila mipaka. Sasa kwa bahati mbaya sisi wa Afrika au sisi watu wengine ambao wamekuwa hatuna tatizo hili. Ukiangalia katika historia ya jamii za Kiafrika hatukuwa na matatizo ya kuoa, na matatizo haya ambao walikuwa wakipata ndugu zetu sisi tulikuwa hatuna, lakini kwa sababu tumeingiliana siku hizi kiculture, utamaduni, utapata utamaduni ni ambao tunaupata katika social media, katika utandawazi, globalizations, mambo mingi yanakuwa yanatuathiri sisi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sisi pia akili zetu zimefanyaje? Zimevurugika. Sasa kwa kuvurugika huku imefikia sehemu sisi tunaona kana kwamba sisi pia tuna matatizo, kipindi sisi tulikuwa sawa, hatukuwa na matatizo yale waliokuwa nao watu hawa, kama jinsi ambavyo sisi hatuna matatizo ambayo wako nao wa China, sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini utapata mtu anasema wacha mimi ni import kitu kama kinyago ili nifanye, akifikiria kwamba ana nini, ana matatizo.
Naam. Kweli.
La, wewe huna matatizo. Unaona, kuna mwanadada moja nafikiri anaitwa Candace Owens, ukiangalia video yake anaeleza media huwa ina athari kubwa sana katika kutengeza jinsi ambavyo binadamu wanafikiri.
Sana. Ndiyo.
Anasema CIA ambalo ni shirika la kijasusi la Marekani walifanya test kuona kama kweli media inaweza ikaathiri fikra anavyofikiri nani binadamu.
Binadamu.
Wakachukua watu 16 tofauti, lakini katika watu hawa 16, 15 walikuwa ni majasusi, mmoja tu ndo alikuwa si jasusi. Lakini walipowekwa kwenye room huyu ambaye si jasusi alifikiria watu wote wamefanyaje, wamechukuliwa randomly. Sawa. Akaja mtu mmoja na karatasi imechorwa nini, square. Sawa. Akawa anauliza, alianza na wale majasusi, ukiuliza mmoja mmoja, hii ni nini? Wakaanza wakasema hii ni nini, pembe tatu, ni triangle. Wa pili ni triangle, wa tatu ni triangle, mpaka kufikia wa 14 alisema ni nini? Ni triangle. Jamaa kweli akiona ni square ile, lakini
No.
kwa sababu wenzake wote wameshasema ni triangle,
Nayo inabidi aseme ni triangle.
yeye akasema nisije nikaonekana kwamba mimi ndo mwendawazimu tu hapa. Naam.
No.
Yeye pia akasema nini?
Triangle.
Hii ni triangle. Ona, hii ndo athari ya media ilikuwa nayo. Kwa hivyo media inakuambia kwamba watu hawa wanahitajia uhuru katika kufanya mambo fulani, watu hawa wana matatizo haya, watu hawa wana matatizo haya. Wewe inafikia sehemu ya kwamba wewe uko sawa, na wewe unajiona una nini?
Una matatizo.
Una matatizo yale, kipindi wewe huna nini?
Hauna matatizo.
Huna matatizo. Na swali letu ni kwa nini unataka kuoa, ni kwa nini unataka kuolewa?
Ndiyo. Ambao ni watu wengi sasa hivi ukiwauliza Kwa nini wewe unataka kuoa? Utakuta mtu anataka kuolewa sababu swaiba wangu mimi ameolewa. Kwa nini mimi na mimi nisiolewe? Sasa kuna ile matamanio without thinking, ndio maana wanasema kuna ile hawajiprepare, kama ku prepare yourself psychologically, ujue unaenda kupata nini huko mbele. Sababu kuna mtu akiingia anaona like all throughout the journey ni rahisi.
Sasa swali hili watu wengi inabidi wajiulize, ni kwa nini unataka kuoa Ama kuolewa?
Unataka kuoa ama kuolewa?
Na Uislamu unasemaje kuhusu, je, ni kwa nini watu waoane? Hili pia ni swali zuri ambalo inabidi tulijibu nafikiri katika nini upande wa pili baada ya mapumziko.
Inshallah.
Lakini kabla ya mapumziko, nasema muda huu mchache, wewe kijana ambaye unataka kuoa au wa kiume au kijana wa kike ambaye unataka kuolewa, je, umejiuliza ni kwa nini mimi nataka kuoa ama kuolewa na Uislamu unasemaje? Inshallah tutaweza kubainisha.
Inshallah. Shukran sana Sheikh. Natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa mengi katika awamu ya kwanza, na ni furaha kwa kweli, kwa sababu sikutegemea utaanzia mpaka pahali pa historia watu wafahamu, kwa sababu inaonekana ni watu wengi ambao hawafahamu historia ya kitu fulani kilianza vipi. Na najua vitu vinaundwa kila siku, lakini mtu hajiulizi sababu kwa nini hivi vitu vimeundwa. Tukirudi katika awamu ya pili inshallah tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Suleiman umeweza kufaidika na mawili matatu ambayo ameweza kuyaangazia katika awamu ya kwanza, na tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tutaendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Suleiman ameweza kutuangazia na kutuelezea mengi zaidi ili kuweza kufahamu pia jamii inasemaje kuhusiana na ndoa, na naamini katika vipindi vilivyopita tulizungumzia swala zima la ndoa, lakini ni vizuri, amesema kwamba ni vizuri tugusie ili tutakaposhikanisha na familia itakuwa ni vitu viwili vinaenda na sawa. Na tukirudi kwake mpenzi mtazamaji, tuweza kufahamu zaidi. Na tukirudi kwako Sheikh, kama ulivyosema, tutakaporudi awamu ya pili tutaweza kuangazia zaidi kuhusiana na swala zima la kwa nini mtu aoe ama aolewe.
Ahsantum dada Haifa.
Naam.
Kwa nini tumeanza na utangulizi huu? Ni kwa sababu kama tulivyoashiria, kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuanza mahusiano haya ya watu wawili, ni lazima mtu awe anajiuliza ni kwa nini nahitajia mahusiano haya. Na kama ulivyoashiria ni kwamba jamii na jamii zinatofautiana. Sawa? Na kutokana na jamii watu huwa na malengo tofauti.
Kweli.
Naam. Unaangalia kama mfano swala hili la talaka ambalo tutakuja kulizungumzia zaidi, ambalo tumeashiria kwamba inakuwaje ya kwamba watu katika kila ndoa ambayo inafanyika au ndoa 10 ambazo zinafanyika kuna talaka katika ndoa 4 katika statistics za zamani.
Inshallah.
Na statistics za sasa huenda zimepanda zaidi, huenda katika kila 10 6 unapata watu wanaachana.
Sana.
Kuachana kule kwamba hawatoishi tena pamoja, wametengana. Na kuna kuachana ambayo tulisema ni atifi, yani watu wanakuwa wameachana emotionally, wanaishi pamoja
lakini hawana ile emotions baina yao.
lakini hakuna mapenzi Baina yao, hakuna huruma, wanaishi pengine wanasema mimi naishi kwa sababu nikitoka watoto wangu watafanyaje?
Ya wanangu. Ndio.
Naam. Na huyu anasema nikishamwacha huyu itabidi nitakuwa nakula wapi na nini, wacha nisaidie hizi kazi, amekuwa ni maid.
Kweli, nitapikiwa na nani? Naam.
Na kwa hivyo tutakuja kuangalia changamoto hizi. Lakini kama tulivyosema, ina athari community unaoishi, jamii unayoishi, thakafa, culture ambayo zipo.
Naam.
Kuna culture ukiangalia siku hizi mpaka ukiangalia kwenye western world, ulimwengu wa magharibi, na pia imeingia hasatan katika nchi zetu ambazo tumebadilisha katiba za kwamba mtu akiachana talaka inabidi wagawane mali Naam, nusu kwa nusu.
Kweli. Ambayo imenikumbusha yule mchezaji mwenye Ashraf Hakimi aliamua kumrithisha mamake kila kitu, alimwandikia mamake kila kitu.
Naam, Ashraf Hakimi. Naam. Naam.
Sasa mke wake alikuwa na matarajio ya kwamba tukiachana na mume wangu ataniganyia nusu kwa nusu. Utaamaki unakuja unapigwa na butwaa kwamba aliandikia mama yake. Naam.
Sasa unaona hii ni sababu moja ya ndoa. Kuna mtu usishangae kwamba baada ya miezi kadhaa wamepata talaka. La, lengo lake ya kwamba yeye akiolewa ama akioa, maanake upande ule ni msumeno unakata pande mbili.
Sawa.
Mm.
Sasa hivi tuko na bilionea aliyekuwa mkewe Jeff Bezos ambaye anamiliki Amazon.
Naam.
Baada ya kuachana na mumewe pia amekuwa bilionea. Sawa, na mtu asema wameishi miaka mingi na nini, lakini kuna mtu ambaye lengo lake kwanza kuolewa ni kwamba anaona hii ndio njia ya kupata utajiri. Kwa nini?
Kweli, kweli.
Kwa wepesi.
Naam.
Sawa.
Mm.
Kwa hivyo lazima mtu ajiulize, mimi naolewa kwa nini? Swala lingine ambalo linawapelekea watu wengi kufeli ni swala hili la kutrend kama ulivyoashiria, ya kwamba mimi sasa hivi nataka kuoa kwa kuwa mwenzangu huyo ni rafiki yangu, ni kama mimi, tumeishi hapa mtaa mmoja, yeye ameoa na mimi pia kila nikipita naulizwa, bana, wewe unaoa lini?
Mm. Mm. Kweli. Unaoa lini?
Rafiki zako wote wameoa.
Kweli.
Na nini? Nasema kweli jamaa, kama rafiki zangu wote wameoa inabidi na mimi nifanye nioe, sawa, ama niolewe kwa kuwa rafiki zangu wote wameolewa bana, nikiwatembelea na nini, inabidi na mimi nifanye nini?
Mm. Inabidi na mimi niende. Eh. Mm. Ndiyo. Mm. Na hasa utakuta wengi sana huwa ni wanawake, takwimu nyingi sana.
Naam. Mm.
Tuseme, unajua mwanamume ni yule mwenye atakaa awaze kwanza kama hichi kitu nakitaka kweli, lakini mwanamke anavyoona mwenzake anaolewa ama labda anaona bwana, na mimi nitaolewa lini?
Mm. Naam. Mm. Mhm.
Kwa sababu huu mwenzake ameona wenzangu wengi marafiki zake wanakaa na yeye upande mmoja, ama ambao amekaa nao muda mrefu, labda amesoma na wao, anaona wote wameolewa.
Mm.
So utakuta sababu nyingi ambazo za wanawake kuolewa, utakuta sababu mtu fulani ameshaolewa.
Wameolewa. Mhm. Ameshaolewa. Naam.
Naam.
Kwa hivyo swala hili la kutrend lipo, na japo tutasema kwamba inaathiri watoto wa kike kwa asilimia kubwa, lakini pia watoto wa kiume wanaathirika.
Mm. Kubwa sana. Mm.
Kuna season, yani kulikuwa kuna trend ya kwamba kila mtu achukue mke wa pili,
Naam.
sawa.
Mm.
Unampata mtu rafiki zake wote, mathalan mko watano, watu watatu wamechukua wake wa pili.
Mm. Wasema na mimi
Sasa wewe unajiona ndio umeingia katika ile aya kwamba wewe si mwadilifu yani, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa mtahofia ya kwamba nyinyi hamwezi kufanya uadilifu, basi oa mmoja.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Lakini na mmoja.
Lakini wewe unaona sasa wewe ndio umekuwa si mwadilifu, wenzako wote ni waadilifu, unafanyaje?
Eh. Naam.
Unachukua.
Naam.
Unapata mtu ameoa mke wa pili, baada ya mwezi au miezi miwili mitatu, anamkimbia yule mke wa pili, ameshindwa, haezi, anaona "Ah, hapa nimejiingiza, si uwezo wangu, sina uwezo huo."
Bana ndio. Mm.
Naam, kwa hivyo hii pia ina nini? Ina athari ya kwamba watu, je, unapotaka kuolewa jiulize kwamba je, mimi naolewa kwa kuwa wenzangu wote wameolewa au mimi naoa kwa kuwa wenzangu wote wameoa?
Mm. Naam.
Hii ni sababu ya makosa, na ikiwa utaingia katika ndoa kwa sababu hii, naam, tunaomba Allah ajalie idumu na nini, lakini mara nyingi huwa kudumu kwake ni nini?
Mm. Kweli. Mm.
Ni vigumu.
Naam.
Sawa, kuna wale ambao wanataka kuoa ili wakidhi tu shahawa zao za kibinadamu, ya kwamba mimi nimefikia sehemu shahawa hizi zimenilemea, nahitajia kuwa na mtu, sawa, nizipunguze.
Ndiyo. Mm. Mm. Naam. Mm.
Na hii utapata ndo wengi wanaofanya, ni kwamba mimi nimeshamuona mtu fulani, napenda sana niwe naye, ndo matamanio, kukidhi matamanio.
Mm. So inakuwa kama matamanio. Mm.
Unaona kama jamii zetu na setup ambayo tuko na hasatan maeneo ya mijini, ni setup ambayo wewe kama mwanaume huwezi kudili na shahwa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu sio setup ambayo wanawake wana hijabu, wanajistiri, wana nini, na wewe mwenyewe ukienda pengine pia umesahau hijabu yako, ya kwamba ukitembea inabidi ufanye nini, uangalie chini, sawa.
Mm. Naam. Mm.
Sasa ukiangalia maisha haya yanakupa tabu, mtu inakuwa shahawa zimemzidi, na alhamdulillah huyu amesema hataki kufanya haramu, kwa hivyo anatafuta nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Mke, angalau akidhi nini mahitaji yake haya.
Mm. Mahitaji yake. Naam.
Lakini je, hii ni sababu tosha?
Mm.
La, sio sababu tosha.
Naam.
Utapata baada ya kukidhi mahitaji yako utamuona yule mke,
Kama si.
aha, na ukitoka nje shahwa zitakuwa pale pale, sawa.
Ndiyo.
Utakuwa ukioa kila siku, ukiacha, la, itakuwa pia sio sababu nzuri.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo inabidi tutafute sababu ya asli ambayo inamfanya mtu afanye nini, aoe.
Aoe.
Na Uislamu unatufunza nini tunapotaka kuoa?
Naam.
Uislamu inatuambia kwanza, unapotaka kuoa lengo lako kwanza likuwe ni qurbatan ila Allahi taala.
Mm.
Mimi kwanza nataka kuoa au kuolewa. Kwa nini? Ili nipate ukaribu wa kuwa na nani?
Mwenyezi
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maana wanasema ndoa ni nusu ya dini.
Na
Mm.
ndio maana katika riwaya kama ulivyoashiria, Bwana Mtume anasema kwamba ndoa ni nini? Nusu ya dini. Mimi nataka nioe Kwa ajili ya dini yangu,
Ndiyo.
kwa sababu huyu nataka kuishi naye ni mtu atakayekuja kutimiza nusu ya dini yangu. Sawa sawa, ni yule mume au ni yule nani, mke.
Okay.
Hii ndio inafaa kuwa sababu ya kwanza. Ikiwa ni qurbatan ila Allahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, basi ndoa ile itadumu, kwa sababu wewe umekuja kufanya nini?
Itadumu.
Kufanya ibada. Na sisemi kwamba uchague mtu ambaye mtu yoyote tu barabarani uanze kusema bismillahir rahmanir rahim, nataka nikuoe qurbatan ila Allahi taala.
No.
Naam,
No.
hii ndio inafaa iwe ni reason ya kwanza, lakini ni reason ambayo itakupelekea katika kufanya nini? Decisions nyingine. Sasa aha, hii ndio inafaa iwe ni ya kwanza, ya kwamba ni qurbatan ila Allahi taala.
Ambao ni wengi ambao hawana hilo kwa akili. Naam.
Mtume Muhammad pia anatuambia ya kwamba oaneni, mfanyeje? Muwe wengi. Hii inafaa ikuwa ni sababu ya pili, ya kwamba wewe lengo lako ni kuzidisha watu wenye kusema kalima ya la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah ulimwenguni,
Muhammad Rasul. Naam.
kwa sababu Mtume anasema ya kwamba mimi siku ya Kiyama nitakuwa nikijifakharisha kwa wingi wa umma wangu. Sawa. Lengo la pili ni kwamba wewe unapooa ni kwamba unataka kukithirisha umma wa Mtume Muhammad. Hii pia itakusaidia katika nini? Katika malezi, kama utakavyokuja kuona ni nini athari yake ya kuoa ili kukithirisha umma wa Mtume.
Naam.
Ni kwamba yule mtoto utakapoanza kumlea, ambayo ni amana, utakuwa unalea nani? Umma wa Mtume Muhammad. Umma wa Mtume Muhammad unafaa uwe na masharti A, B, C, D, E, F. Sasa kwa hivyo yule mtoto utamlea kwa masharti haya ya Kiislamu,
Ndiyo.
ambao mara nyingi sisi tunataka kupata watoto kwa kuwa naam, binadamu ni umbile la binadamu. Nakwambia mimi sasa hivi niko na baby fever, hasatan dada zetu, anasema nikiona mtoto hivi natamani kweli kweli nipate mtoto na mimi, na mtoto mzuri kweli kweli, na lakini Muislamu katika mambo yake yote inabidi aende kwa nini?
Naam. Ukimwona tu ni oh. Naam.
Kwa hadaf, kwa malengo.
Ndiyo.
Ni kwamba mimi kwa nini nataka nipate mtoto? Na hapa sisi sote yani tuna mapungufu haya. Maanake ni wangapi katika sisi tumeketi siku moja tukajiuliza ya kwamba hawa watoto nimewapata kwa malengo yapi? Hawa watoto nawalea nikiwapeleka wapi? Sawa, unawalea vipi?
Unalea vipi? Maana ukiangalia sasa hivi muda wa mitandao ni mwingi, na mtoto yani wanakuambia sasa hivi hata ile enzi zetu ilikuwa ukikaa labda kuna kipindi kimekuja na ni kipindi ambacho hakifai, mzazi anakuambia uende ulale.
Na na
Lakini muda wa siku hizi mtoto ukimpa simu akiwa mdogo, ama kama hujamlea na malezi ya hakika, kesho unakuja kukuta anafanya vitu ambavyo sivyo.
Na ukiangalia swala hili la malezi, naam, ni swala zito na ni swala gumu ambalo tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie inaya, kwa sababu ni swala hasatan kwa wakati wetu ni changamoto.
Sana. Amin, amin. Inataka umakini sana.
Naam, ni changamoto hasatan unapotaka kumlea mtoto kwa nia ya kwamba mimi naoa ili nikithirishe umma wa Mtume Muhammad, nimtengeze mtu ambaye mwenye kalima la ilaha illa Allah, nimtengeze mtu ambaye atakuwa ni mtu wa umma wa Mtume Muhammad.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa pana mtihani kweli, pana mtihani na ni swala.
Ndiyo.
Ndio maana nasema mtu kabla ya kuoa inabidi awe amefikiria mambo haya yote, kama jinsi ambavyo mtu anapotaka kuanza biashara anafikiria kwamba mimi kwa nini nataka nianze biashara, nataka nini?
Ndiyo.
Faida. Faida nitapata vipi?
Kufanya kadha wa kadha wa kadha.
Lazima angalie pale, je, biashara ninayoanzisha kuna wateja ama hakuna wateja? Lazima afanye hizi feasibility studies zote, wa ila huwezi kuamka tu asubuhi ukasema mimi jamani nataka nianze biashara.
Kweli. Kweli.
Biashara ipi? Unakwenda mathalan nini Russia kwenye msimu wa baridi, unataka kuuzia tu vidonge vya barafu
Naam.
kwa kuwa unataka kuanza biashara. Hii ni kwa sababu hujafanya nini? Huja study, hujafanya research ya kwamba
Ndio maana nakwambia kila kitu uwe na formula.
aha. Sasa ndo ni hivyo hivyo ya kwamba mimi ninapotaka kuoa ni kwa nini naoa?
Naam.
Tumesema reason ya kwanza inafaa kwa nini? Qurbatan ila Allahi ta'ala, naoa ili Iweze kunisaidia katika dini yangu, niweze kuwa karibu zaidi na nani?
Ndiyo. Mola
Na Maulana, niweze kupata ridha au radhi za Mwenyezi Mungu. Sawa. Baada ya pili nifanye nini? Ni kukithirisha umma wa Mtume Muhammad. Ndoa ukija kuangalia, pamoja na kwamba ina faida zake ya kwamba wewe utakuwa umekidhiwa haja zako kama binadamu, lakini kuna faida zaidi ya hapo. Mojawapo wa faida ni nini? Ni kupata watoto kama tulivyoashiria. Kwa hivyo lazima uwe umeplan ahead ya kwamba hawa watoto nikishawapata tafanyaje? Tafanya nini?
Nawapa malezi yapi?
Na hii ndio inakuja kuwa lazima tuwe na dauri, sawa, kama mashehe, kama media za Kiislamu, kama wazazi, sawa. Maanake kijana barabara unapokwenda kuoa hafikirii mambo haya, hafikirii kabisa mambo haya. Kwa hivyo media ina majukumu ya kwamba ieleze, hasatan media za Kiislamu, swala hili la ndoa kama tunavyofanya hivi ni muhimu sana.
Sana.
Mashehe katika misikiti yao waeleze ni kwa nini watu wanaoana, ni kwa nini Muislamu inabidi aoe, ni nini falsafa ya Kiislamu ya ndoa.
Maana sasa hivi ukienda katika social media nyingi utakuta pia sana sana mashehe, kuna mpaka utakuta mtu pale kwa comment anauliza, kwani mashehe siku hizi kuna kazi yenye imekosekana? Kwa sababu mkienda misikitini swala mnalozidi kuongea nalo ni ndoa. Nadhani itakuwa watu hawafahamu kwa nini linaongelewa sana.
Na ni kwa sababu ya umuhimu wa swala hili, na kama tulivyoashiria kwamba jamii inategemea nini? Familia. Familia ndo unit ya kwanza ya jamii. Lazima tunapokuja kuangalia familia, ni lazima ueleze familia ya Kiislamu inabidi ijengeke kwa misingi ipi. Sawa? Mtu anapotaka kuoa aoe kwa swala gani? Maanake unapokuja kuangalia hasatan wengi katika sisi malengo yetu na plans zetu zote tunazozifanya hata wazazi ni plan ya harusi, si ya ndoa.
Sana.
Sawa, si ya ndoa. Na utapopata watu wameketi kama familia wanazungumza mambo mengi na gharama zao zitakuwa vipi, wanapanga nini? Wanapanga harusi na si nini, si ndoa. Kwa kuwa naashiriwa upande ule wa pili, insha Allah tutaweza kujadili mambo haya kwa upana zaidi.
Naam. Kwa upana katika kipindi kijacho inshallah.
Naam.
Shukran sana Sheikh. Natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza angalau kupata mengi na mengi zaidi katika awamu hii. Umegusia masuala mengi ambayo naamini mtu akiatilia maanani ataweza kuyafahamu na kujua anataka nini. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Suleiman umefahamu mengi na mengi zaidi. Mimi binafsi nimeweza kupata mengi na mengi zaidi kupitia kwake. Natumai mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ima wewe ni mzazi ama wewe ni mwari ambao unataka kuolewa, utaweza kufahamu kwanza sababu zipi zinazokupelekea wewe kuweza kuolewa, ambazo pia Sheikh ameweza kuziangazia. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.